Fred Vunjabei amefahamika zaidi kwa biashara ya nguo, viatu na vitu vya aina hiyo, lakini kumbe ana biashara nyingine tena ambayo ameionyesha kwa waja kupitia Instagram. Ameshare hii hapa video pamoja na picha akionyesha biashara yake nyingine, si mchezo, Vunjabei Pharmacy. So ameshare hii hapa video akiwa na vijana wake pale ofisini na kuandika, mgomo umeisha. Leo nimepita kwenye kampuni yetu ya usambazaji wa dawa za binadamu Pharmaceuticals hapa Kariakoo kuhakikisha milango iko wazi. Tufanye kazi sasa. Ikumbukwe chawa hamwezi kuokota dawa, tunauza jumla peke yake. Sasa hapo alipozungumzia swala la chawa, hapo kampiga dongo Baba Levo ambaye hivi karibuni wamerushiana maneno kupitia Instagram. Lakini kama ambavyo umeona duka ni kubwa na unaona maboksi na maboksi yamejaa na wafanyakazi kibao. Huyu jamaa bana si wa mchezo mchezo. Watu wengi wamempongeza hapa. Kwa mfano anasema wewe jamaa genius sana, umepewa nafasi kidogo tu umeongea point alafu ukafanya na marketing hapo hapo, leo ndo umenail kabisa. Njaa yako ni kali sana kaka. Mwingine kamwambia hiyo. Pili Misana amemwambia endelea kutufundisha kupambana, hakuna miujiza, ni juhudi na kujituma tu. Mwijaku amesema kuna pahala utafika then utakuwa rais wa heshima wa Simba soon. Mwingine anamwambia hivi Vunjabei vaccine inatoka lini? Du, kumbe umekaa mpaka pharmacy. Huyu ni Bob Mastori kamwambia hivyo. Jose anamwambia genius director video. Jana umejitangaza sana, yani watu wengi walikuwa wajui kuwa wanajihusisha na mambo ya pharmaceutical. Du, hakika kaka mwenye nacho huongezea, wanatupa nguvu ya kupambana sisi vijana. Mwingine anamwambia uwekezaji mzuri bro, hapo inakupasa upate marketing officers wazuri, price iwe vizuri na huduma bora kutoka kwa watumishi hapo pharmacy. Good customer care service, you will enjoy the pharmaceutical business. So wengi wamempongeza hapa. Vile vile kikao cha wafanyabiashara, vile ambavyo alikuwa anatoa hoja zake, unaona. Kwa hiyo jamaa anauza madawa jumla Kariakoo, brandi ni ile ile Vunjabei, na kiukweli hii ni biashara ambayo kwa wanaoifahamu wanajua inavyolipa, na huyu sasa anauza jumla. So you can imagine atakuwa anaingiza pesa nyingi sana. Lakini ndio hivyo, kila mmoja anaweza kufanya biashara, uthubutu tu unahitajika kama yeye mwenyewe Vunjabei anavyofanya.